Na kitu moja saa zingine, I think there's another mistake we do join to that is leaving a good thing for the streets.
Mm.
Streets imekubamba.
Mm.
Dem amekuja amekuambia masweet. Hey, buda uko guy.
So guys, welcome back to another episode of the GP, reporting live from the GP Lounge.
Big up
Mm-hmm.
Today we're going to talk about mistakes made in...
men make in relationships.
Oh yeah, mistakes men make in relationships. Who wants to start us off?
It's basically just talking what from your past relationships, what do you think which mistakes did you do?
None.
Yes, we none. Sisi ni
Hata ukijievaluate, unajua we are growing as better men in the future.
no. Oh, hey.
After careful evaluation, I saw I was not on the wrong.
Mm. Tuko na shida sisi. Labda hao.
I think the first point is thinking she'll never leave. That mentality or that thought that she'll never leave. Umefikiria, umeingisha dem box, una act ka shit, una get, maybe you cheat ama you don't give her the
Mm. Mm. Mm.
Take her for granted.
attention, you take her for granted, and then you're thinking, bado atakuwa tu, yani labda amekuwa akikutake back all the time, amekuwa akikutake back.
Mm. Mm. Mm.
And then tu, unajua tu dem atakuwa tu hapo tu kukubali tu your bullshit, una get.
Mm. Mm.
Hapo ndo makosa sana wanaume hudu.
But I think your stuff, hiyo point yako ina apply, it applies maybe 3 or 4 years ago because of one thing.
Mm-hmm.
Nairobi siku hizi.
Mm.
Ah, siku hizi by the way there's no one who's sure of their relationship. Siku hizi wako, you're in a relationship when she's there.
You know, but you know, actually,
Mm. When you're together.
Huko kwingine when you're together na hata utaki.
I feel there are some genuine relationships in Nairobi, to be very honest.
Yeah, they are definitely.
Me in Nairobi, I find it in a certain, wacha in a certain clique.
Mimi I'm very skeptical.
Una get, tunakuanga wale party time nini, deja vu, hiyo ndo.
Mm.
But nimeona wase wako na genuine relationships.
True, true. Wase wakwangi party time.
Dem ako very, very, kuna genuine friendship, si ilungu la kila saa. Walai, si uongo.
True, true, actually ni kweli, yeah, na support, yeah.
Yeah, by the way, hii Nairobi ni a certain group.
By the way, actually, unaweza unapata most of the people who say sorry ya Nairobi.
It's a certain group.
It's a certain demographics wenye wanafanyanga the same
It's not juu utapata,
Mm-hmm.
same things.
ndio juu
Mm-hmm.
Eh, eh.
utapata tu msee fulani ako relationship yake imeblossom, mwanaume ana drama, ame maintain, akuangi huko out there.
Mm. Mm.
But mimi kitu nime learn from the past is never think that the lady can't go, you know.
Yeah. Leave. Mm.
There's some, you might find someone better, but atamtreat better na wewe ulikuwa unachukua for granted na kuacha.
Mm. Mm.
Alafu sasa wewe the time unaanza ku understand your mistakes ama ume notice ume fuck up, it might be a bit too late.
Mm.
Sasa utakuwa unaanza ma stories za conscience. Oh, if you girl them, you know you had girlfriend, it was a good wife, but now was a joker. Hizo no, hizo tu. Yeah.
Haya, sawa sawa, hiyo ni kweli.
So basically I'm telling the guys that never be comfortable, never think she can never leave. She can get better. There's always better. Yeah. I just try to be a good man. If you're in a relationship, just keep it 100. Hivyo, simple.
Mhm.
Kama unataka kuwa kwa streets, jibambe.
Mhm.
But kama umeamua kusettle, settle.
Mm.
Simple, hakuna half stepping.
Mhm. Asesh, tuambie ingine.
Okay. For me, I'd say one mistake men make, ama hata pia mimi nimewahi make, ni like ego. Like ego ina hiyo kukuwa na ego such that you can't unakuwa ile element ya by the way si lazima, by the way hii kitu
Acha ikae.
Hebu.
si lazima hii kitu, ile element tuseme mmekosana vibaya and you're like, "Ai, mi by the way hata sitafuti huyo dem, unajua by the way anaweza ishia, kuna wengi," unajua that kind of thinking. So uta notice, kuna mademu wengi, sijui nini, hivyo ndo unasema. Then ukijaribu kuhit on other ladies, ndio unakam kurealize, by the way, what I left. Unajua wanasemanga you don't know what you have until it's gone.
Gone.
So yeah, that moment that imeenda ndio uko like, by the way, enyewe huyu dem alikuwa mzuri. So unapata unajaribu kurudi. Ushai notice mademu wengi husemanga, why is it that when you're just about to move on, ndio time oh, ndio hi hi, How are you, how are you?
That's when the man comes back.
Nini nini unacheki?
Because una notice, because Kasesh una notice umefuck up.
Hiyo time una notice umefuck up ya ukweli. Sasa hiyo time ndo sasa hiyo time sasa ndio uko ready.
So maybe it's too late.
Sasa nini hiyo ego yako imeshuka sasa. Hiyo time ingine it was up there.
Kama
Mimi mwanaume mimi.
Sasa mimi counterpoint.
kuengage reverse.
Mhm.
Mimi sijui mbona mnasema ego ni mbaya.
Mhm.
Mimi pia napenda mwanaume ajiheshimu pia.
Mhm.
Hawezi shinda ukifuatafuata mtu kila mahali and you're always apologizing.
Mm. Yes.
Umeona hizi relationships where the guy is always apologizing?
Mm. Yeah.
No, we are saying it
Kila saa tu ni kusema "I'm sorry."
Yes.
depends in the scenario.
Ah.
And pia what I'm trying, Perez, I think there's a difference.
Ehe.
What you're trying, there's a difference between having an ego and stooping too low. Because unacheki having like a standard.
Sasa where is that line?
Mm.
The line is
Unaona?
Mm.
ile time unajipata wewe ndio kila saa una apologize, sijui unapiga magoti, sijui unanunua maua, unaona?
I'm sorry, I'm sorry.
Sasa hapo wenyewe unajua hata maboys wako wanakwambia baba, baba unachoma.
That's the problem.
Mm.
Hapo now you know eh.
Yeah, ujipate kwa situation ndio ulifuck up, right?
Unachoma.
Mm.
Na dem amejam, hataki kusikia story. Na wewe pia umejaribu, umejaribu na dem hakusikii.
Mm. Mm. Yeah.
Una get? Hiyo ndo sasa tunasema ndo lazima unajua labda ulishuka ukicheat.
Mhm. Mhm.
Let's say
Mm.
Sasa hapo si ni shida.
or worst case scenario.
That's hiyo si nini.
Mm.
Hiyo lazima unyenyekee.
Sasa si inabidi umetulia.
Eh.
Hiyo si shida, sisemi in that point. Mimi nasema where you can clearly see that it's a lady trying to pick a fight where there's none.
Mm. Yes.
Like wewe tu umetulia kidogo kidogo, sijui ati simu imering, wanakuuliza sasa wewe ni nani?
Kring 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 kring.
Wewe ukatae. Sasa unajua hiyo sasa ni ego yako kama mwanaume, unasema mimi sikuoneshi.
Mm.
Mbona nikuoneshe simu yangu?
Yeah.
Ah, yeah, ndio huyo msichana sasa alete shida.
Mm.
Sijui nini nini. And most likely hata labda ni mamako amekutext. Sasa in that position, mimi ego yangu iniitikishe ati nimpatie simu yangu?
Mm.
Ati just because she's insecure ama anataka kunini. Ai, mimi ndasema ego pia ni muhimu at certain points bana. Tujiheshimu kidogo.
Zingine unajua na mambo na love na relationship.
Yeah, true.
Zingine inakuanga you have to be a bit vulnerable.
Ah,
Hiyo ndo shida.
Yeah, inaleta element ya vulnerability always.
Yeah.
Mambo ya mapenzi.
Zingine unakuanga umepushiwa but inabidi tu.
Mm. Mm.
ai, mimi sasa, mimi shida,
Chris, uko na point? Hauna point?
mimi sipendi hiyo kucompromise values zangu ndo ziku accommodate wewe.
It's okay, don't compromise your but don't let me say don't disrespect yourself to save the
Eh,
Yeah.
relationship.
Yes.
mimi kama haiwezi haiwezi.
Okay? But it's not good to have an ego, especially if you have a conflict.
Mm.
Okay?
Mm.
If it's something that can be worked on.
No, if you have a conflict, that one is fine.
Yes. But don't disrespect yourself.
Ah, mimi siwezi.
Sawa sawa?
Mimi kama nimesema sikwambii, sikwambii.
Yeah. Isifike kwa point unajidisrespect.
Ehe.
I think what else?
Okay, me I'd say getting like get going kuko in a comfort zone in the sense you like maybe you don't compliment her anymore, number one.
Mm.
Number two, you don't take her out anymore. Maybe you don't buy her gifts. Vitu kaa hizo. Like you basically think, ah, ni kama mmeoana, ah, sasa ataenda as in uko tu una get, as opposed to like when you are hitting on her, unajua it was up there.
Ushachoka. Mm. Kamoto.
Mhm.
Ule hata unaweza fanya chochote, umpeleke wapi na wapi na wapi, you sacrifice time nini, but this time it's like you're more busy, you're not available, you don't, this is the time you're saying you don't have money, you're broke, yet hizo siku.
Mhm.
Nilikuwa naongea na Masango, alikuwa niambia for a girl it's very easy.
Mm,
All they just need is someone who cares, someone who shows them attention.
mm,
You know, they don't want to be in a place where they are unsure
Neglected.
mm,
of the person they are with.
mm.
Because ukikuwa, let's say if you have a very beautiful girl, every man will see. Na yeye, the man that amechagua, aput effort hata kidogo, hata maybe let's say kumpeleka ka date night.
Mm.
Msee hujachangamka. Na kuna wanaume anamrushia flowers kwa ofisi. Kuna wanaume kao by the eh?
Eh.
Mhm.
Anaambia beautiful. Baby, your man is doesn't know what he has.
Anamuuliza dem, anamuuliza rent yako ni how much?
Mm.
Hmm? Wanaume wanauliza swali kaa hizo, hataki maneno mingi,
Una get?
Mhm.
eh?
Yeah.
Vitu kama hizo.
I think just that consistency, let's say consistency ya ku maintain the flame.
Yeah.
Hata you don't need to do too much. Si ati kupiga kila simu kila saa vile Chris alikuwa anakataa. But just to show your presence, that you're available for her emotionally and also physically.
Yeah, true. Mm, yeah.
Mhm.
Yeah? Yeah, and also akiwa na shida, anajua anaweza count on you as the person to solve her problems.
Mhm.
I think the man has to be the alpha.
Yeah.
I think that's what I'm thinking.
True, hiyo si
Yeah, true.
Yeah.
hiyo tunaweza sema.
You're there and available for her, yeah. So I think hiyo shida tu kwa comfortable. Unajua saa zingine, especially it happens for long distance, long, so many years. Umekaa 4 years umeboeka.
Yeah.
Na kitu moja saa zingine, I think there's another mistake we do when join to that is leaving a good thing for the streets.
Mm.
Streets imekubamba.
Mm.
Dem amekuja amekuambia masweet. Hey, buda uko guy. Walai tena. You know, it's very hard.
Mm-hmm.
Kitu nime notice in my years of being single is it's very hard to get two things, which is loyalty and consistency.
Mm-hmm.
Unaweza pata dem, yes, anakubamba, but hana hiyo loyalty ama consistency. It's the same way she does to you is the same way she does to 30 other men.
Mm. Yeah, true.
Una get?
Yeah.
The energy is for everyone.
The energy is for wewe tu uko, wow, I love the vibe, I love the vibe.
It's not just for you.
Una get?
Yeah. Mm.
So getting loyalty and consistency, if you get those two things, my friend, it's not easy. Usiambiwe ati kupata good person is easy. A genuine thing, very hard.
Yeah, ni kweli.
What else?
Hii ni dating, si ndio?
Mm. What do you think mistakes we do?
I can say one mistake that we do. One thing that is not usually clear in relationships or rather dating ni communication.
Mm.
Mm.
Correct.
Communication. Most guys, we don't talk much. Hivyo tu ndo, as in hivyo ndo tunakuanga.
Yeah.
We don't say what needs to be said. We think that you have understood. Kama ume not like guys, there are things that you don't tell your lady.
Mm.
Like telling easy words of reaffirmation, sijui you look good, sijui nini nini
Mm.
Mm.
nini. You don't say them, but you're thinking them. Say ati nini.
Maybe hujaionyesha.
Mm.
Haujaonesha, lakini huwezi sema, hutamwambia.
Mm.
You'll never tell her, but you'll be thinking that huyu dem leo anakaa fiti.
Mm.
Lakini you say you do it in other ways, labda utampeleka out nini nini.
Mm.
But for her she needs that communication, mwambie.
Constant. Mm.
Na pia hata mkikosana, most men, the thing that we are tunafanyanga na hii hata mimi nimefanya, you just storm out. Either you storm out
Yeah.
Ah.
Very true.
ama you block communication na wewe unaendelea na maisha yako.
Very true.
Hata ataona mmekasirikiana juzi ama jana usiku, next day anakuona deja vu.
Mm. And yeah,
Deja vu, umeenda kurukaruka kama
Unaendelea na
actually
mjinga sana.
maisha.
hiyo nimekuanga na my biggest problem.
Wewe unaenda, wewe
Mi
Hata pia mimi.
unaenda,
Yeah.
nikijam,
maisha
Mm.
I don't talk.
iendelee.
Na kunyamazia. Na mi naenda mahepi zangu hata. Alafu sasa ndo ukianza kukuhit ukilewa. Manze, maybe I like this girl.
Kwanza
Wewe umelewa uko, fuck, I need to call her.
kwanza hata si, hata hii, hata hii sasa tuseme uko huko nje alafu uone text imeingia na ni paragraph, bro.
Ati so, kwanza hizo paragraphs zilikuwa zile
Mimi nakwambia, mimi nimeona paragraph nikajibu okay. Na nimejibu O na K. Hivyo tu.
Okay.
Okay, sawa.
Actually unajua mi actually mi hupenda dem ana express her problems.
Hivyo tu.
Unajua by the way unaweza pata dem haongeangi.
Mm.
Si wewe umesema wewe ungeangi, wewe uko sawa uongeangi.
Yaani hapana, nasema nimekuwa on both sides.
Mm.
Nimekuwa kwa ile mi ndo mjoka. Alafu dem anadai story. Na sasa uko serious na dem hata. Wewe ndo unauliza dem, my friend, what's happening here?
Adai story sasa. What's happened? What are we?
Mm.
Eh? Confirm to me.
Is it an entanglement or
Is it an entanglement? I mean, I want to take it serious. Enyewe kama is a bitch.
Hey, noma.
But I think communication ni kitu.
hiyo by the way, hiyo
Communication is key.
Especially kama unajua uko na anger issues, vile una deal na nini yako.
point.
Kuna madem lazima you need to talk out things. Kama especially nasema anga mse usiwahi kama umejam,
Mm.
Mm.
afadhali utulie kwanza. Uambie tu, "Oh babe, give me 2 hours ama one day tu ni relax, we'll talk."
Nipe time nifikirie. Eh, eh.
Mm.
Usiseme acha ikae. Juu unaweza pata hapo ndo relationship inaishanga.
By the way ni kweli. Hiyo kuna kuangalia element ya impulse sasa ile mmekosana.
Hiyo kusema I'm done.
Mm.
Hiyo
So unasema I'm done, alafu sasa hapo ndo umeanza kuharibu. Afadhali useme just give me babe, just give me like a day.
Mm.
Let me just cool off. Let me and then we'll talk.
Mm.
Simple.
yeah.
Hiyo itakusave a lot of drama.
True, true, true.
Juu sasa majua breakup, things never go back the same. From experience.
Hakuna.
Unajipatanga, oh you did this, oh sijui nini, oh unakuwa tu umerudishwa nyuma.
Last year but one.
Sasa inakuwa ni hivyo.
True, true, true. By the actually, your point ya communication, but it also it cuts both ways. It's both for men and for
Mm-hmm.
Mm.
women.
Yeah.
Because for men, sisi tunakwanga tunaweza kuwa we know that there's a problem ama tumeteteshwa ama tukafanya nini and we keep quiet, we shut down. Hataki kusikia, hataki kuteteshwa. Unajua hutaki mtu akinaga anashinda kuambia hizo vitu.
Mm. Mm.
For ladies, They might want something na hata ikuambia, ama there's something wrong na atakwambia she's fine, she's okay.
Yeah.
Sa hizo mimi kaa mimi nachukulianga vitu hivyo. As in, niambie you are fine and it's nini. Na sitaiongelea hiyo story. Sa hizo yeye ana fume hapo. Yeye amekuwa ameboil hiyo kitu yenye imekuwa ikimnini, ataileta later on.
I like
So for women also at the same time, hey, say what you want bana. Sikuweza kuguess zimeisha. Siku za kufanya mtu kubembelezwa.
Especially age group tuko nayo sasa. Unataka a bit something that is a bit, you know where's the heading.
Especially hii nini yetu.
serious and mature.
Just say, kwani
Yeah, because
Yeah.
utakuliwa?
kama ni entanglement isemeka.
Don't die.
From the start.
Semekana, sema haraka.
Yeah, kama ni kitu serious, sawa.
Tusisumbuane hapa na tunini. We are both adults. So just communicate.
Hizi za mahit and run zilishanga.
Kama uko na kitu ya kusema, sema. Kama huna, usiseme basi, nyamaza. That's it.
Chris, you've been quiet. Tuambie kitu.
Yeah, mi sina point bana.
Chris has never made a mistake.
Anyway, another point I think I'd say sometimes I think we didn't have, we were not emotionally intelligent at some point. Like let's say unaweza hiyo element ya kukosana, impulse comes in, that's when you storm out, that's when you cut communication.
Ah, good, good.
Vile Perez somehow na nini na point yake, yeah.
Emotional intelligence is very important.
Like sometimes you need to, unajua mazee ni kubaya, to able to take break kidogo, tutaongea kesho. You don't need to talk at the moment when things are heated up, because that's when the matusi zitaanza. Oh, you know.
And then there's some words you can say that you can never take back.
Yes.
Especially ukisema ni hivyo.
Ukisema.
Sasa utakuwa yeah, you said it.
Yeah, you said it.
Na hiyo sasa maybe hata ulisema hata out of anger.
Forever. Umejam anger.
Yeah.
You know, you're never there for me. Nini, nini. In fact, on my birthday, sijui. You know, vitu guys, that day we were in the club, you are looking at this mommy.
Nakumbuka. Yeah.
Unaona vitu kaa hizo sasa inabidi tu.
I feel by the guys, if you feel like it's very genuine unataka kufight, I think for fight for the relationship or you see it's heading somewhere. Maybe by the time you know it's going somewhere or something. That ndo ufike, especially when there's arguments, you need to understand your partner. There are some who are very impulsive. Una get anasema things out of tu pap imetoka tu, alafu amesahau.
Anger.
Na kuna mtu mwingine yu ushikilia. Una get? By the way, msee akiniongelesha vibaya jamii nitanyamaza, lakini imeniuma. Alafu ile siku nitalipuka.
Unatoa zote zote.
Guy! Eh? Na hiyo ni kitu coping mechanism. I think it's just good to understand your weaknesses and work on them. So I think we are done. Ama there's something else you all want to add? So guys, I think if you have any other mistakes you think we can add, please add them on the comment section. Yes, and I think we are done.
Haya.
Ukisema imeisha. Kama mwanaume ukiongea na hasira, you swallow your nani.
Hello.